Na hii grupu ameenda hivi, wamefukuzwa tena pande hii.
Enda hivi. Wamefukuzwa tena pande.
Hatutaki wizi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Hatutaki nini? Kazi! Tunataka kazi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Hatutaki wizi! Tunataka kazi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Hatutaki nini? Hatutaki wizi! Tunataka nini? Tunataka kazi! Kazi si kazi. Kazi si kazi. Kazi! Tulieni kidogo.
Kibra site zetu zimefungwa, watu hawajapata kazi. Sisi kazi
Mko na nini? Petition ama nini?
Sisi tulikuwa tumepeana malalamishi. Wewe tumesema mwache njia moja ya barabara. Mwache njia barabara. Hatutaki kudhulumu Wakenya wengine. Mnataka nini? Tunataka kazi. Tusogeni hivi tutake njia. Haya.
Tunataka nini? Tunataka kazi. Tunataka nini?
Milio ya mtu wa Kibera, uchungu ya kukosa kazi, tumesimamishwa, hakuna kazi. Tuliambiwa site itakuja isaidie watu wa Kibera, mbona saa hii imesimamishwa? Mbona saa hii imekuwa hakuna kazi? Na sisi tukiambiwa kuna kazi, tulikuwa na matarajio ya kulisha bibi zetu, wazazi wetu, nyumba. Sasa tunabaki maskini. Na kile ingine naona
Wase sasa hata sisi hatutaki kazi ya mjengo, tunataka kuvaa suti tuwajoin. Suti tuwajoin. Hatutaki tufanye mjengo, tunataka kupigia magoti.
Kibera, kitu ingine tunataka kuongeza, sisi hatukuumbwa tufanye mjengo. Sisi tunafanya mjengo ndio juu ni kazi yenye iko, lakini tukipewa tuvai matai, tumesoma pia, tunaweza pewa kazi hata maklak, tunaweza ingia huko hata ndani tuandikwe. Na wacha tusidanganyane, tutasukumana, tutasukumana mpaka tutahakikisha haki yetu imefika. Sisi hatuna
Tunataka nini? Kazi. Tunataka nini? Kazi. Tunataka nini?
Tunataka kazi. Haki yetu tunataka tutimiziwe. Na sisi watu wa mjengo tulisema mambo ni mangapi? Matatu. Mambo ni mangapi? Matatu. Liwe lisiwe. Sisi ni Wakenya kama wale wengine.
Hatutaki nini? Hatutaki wizi. Tunataka nini?
Tunataka kazi.
Hata wamama hapa nyuma.
Tuko na mama wetu mjane anateseka sana, amekuwa akijisaidia kwa mjengo kidogo.
Kwa majina naitwa Pauline Wamboi na mimi nawakilisha wajane. Sisi tunajuanga hakuna mtu ambaye husumbuka wakati mzee amekufa kama mjane. Wajane wakikufiwa wanakuanga wa kila mtu. Mjane akikufiwa anafukuzwa kwa boma, na saa hii kazi imepatikana pale kwa mradi inakuja inasimamishwa, hata wale wajane wanafanya kazi hapo hawawezi pata kazi. Sisi kile tunaomba, President alisema hiyo kazi ikianza lazima wajane wahusishwe. Sisi wajane na sisi wamama, watoto wetu wakiwa, mtoto akiwa mbaya ni wa nani? Wa mama. Akiwa mzuri ni wa nani? Sasa mnataka watoto wetu waende wapi? Hawa wote irende yote sahii hawako kazi, leo watakula nini? Mimi naomba President pahali huko, angalia mambo Ya wanyonge sana sana wale tunajengewa pale Kibera slum upgrading Soweto. Tunataka hiyo mradi imalizike ndio watu wetu waendelee na kazi. Leo watakula nini? Leo watakula nini? Si ati hatu sana, lakini hizo manyumba mnaishi ni wale watu wamesoma wanawajengea. Sasa sisi tunaomba serikali wanyonge hawa watu wote wapewe kazi na warudi kazini na walipwe. Yes, tumechoka kudhulumiwa, tumechoka kuishi kwa slums. We want better houses for all. Tunataka kwa katiba inasema right to shelter. Kuna right to shelter kwa katiba ya Kenya. Iko wapi na imeenda wapi? Tumechoka.